Binti, hongera sana. Vipimo vyako vinaonyesha kwamba hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia taarifa nzuri ni kwamba una ujauzito.
Yaani dokta, yaani hapo sijakuelewa. Yaani mimi nakumbuka miezi miwili iliyopita nyuma nilipima ukimwi na nilikuta nao. Yaani unavyoniambia ukimwi sina dokta, unanichanganya kiwango.
Ni kweli hauna virusi vya ukimwi, lakini nikuulize, ulipima nyumbani ama ulipima hospitalini?
Nilipima nyumbani.
Okay. Kupima nyumbani hatukatazi, lakini vipimo vya nyumbani mara nyingi mnapojipima kuna baadhi ya vitu fulani mnaweza mkavikosea. Kwa mfano kwenye vipimo kama hiki cha Bioline unapopima kuna expire date inayokuwepo, lakini zaidi kuna yale maji ya kuchanganyia. Kwa hiyo unaweza kufanya makosa wakati wa kuchanganya maji, labda yame expire, lakini pia zaidi unaweza kukuta majibu, ila kuna kipimo kingine ambacho cha kufanya confirmation ambacho kinaitwa Unigold, na mara nyingi hakipatikani mtaani. Kwa hiyo unapokuja kwetu hospitalini ndio tunakupitisha kwenye vipimo vyote hivyo ambavyo vimekupa majibu mazuri kwamba wewe hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Yaani hapo dokta mimi bado yaani dokta mimi sina kabisa ukimwi, yaani sina kabisa, yaani sina kabisa ukimwi yaani dokta.
Yeah, kwa vipimo vya awali vinaonyesha hauna maambukizi ya ukimwi, lakini tunashauri baada ya miezi 3 karibu upime tena kwa ajili ya uhakika zaidi. Pia nikuulize binti, umeolewa?
Dokta mimi.
Wow. Kama umeolewa ni jambo zuri zaidi, ambapo nitakushauri ni vizuri ukija pamoja na mume wako kwa ajili ya vipimo. Maanake ni kwamba tunapata uhakika kutoka kwako na kutoka kwake, ili tuzuie ama kama kuna majibu yatakayotokea aina yoyote, tujue namna gani tutafanya. Mfano, tukikuta hamna maambukizi wote ni jambo jema zaidi. Tukikuta kama kati yenu mmoja na maambukizi, basi itakuwa ni hatua za awali na nzuri kabisa za kuweza kuwasaidia nyinyi kuzuia kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na tutengeneze jamii na taifa ambalo lina nguvu. Karibu sana.
Nashukuru sana dokta kwa ushauri wako.
Siku ile uliniambia nikupigie simu unipe jibu langu, wakati hata namba yako ya simu sina. Irene, tafadhali naomba unikubali.
Sio bana.
Irene, najua huwezi kunipa jibu la moja kwa moja. Naomba uniangalie machoni, nami nitachukua jibu lako.
Irene, nimeshapata jibu langu. Kaka yako yupo. Basi nilikuwa naomba tukazungumzia ndani, maana hapa nje wapambe wengi, mwisho wa siku wanaweza kaunguza picha.
Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, nitakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia. Yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu.
Mimba ni ya nani? Na mume wangu sijashiriki naye muda mrefu sana. Na kuja kumwelewesha haikubali mimba kama ya kwake. Au ni tu. Sijui na yeye ndo wako pamoja, nikafa mgumba bure, ila hakuna kinachoshindikana. Hii mimba nitampa mume wangu. Kwa kuwa hospitali ameniambia sina maambukizi ya ukimwi, kwa kuwa kitanda kivai alama. Hii mimba nitampa mume wangu. Na hii siri nitakuwa nayo mimi mwenyewe mpaka niingie kazini. Mume wangu, nimekuja kugundua kama nilikuwa nafanya ujinga na utoto. Nimepeleleza, nimekuja kujua kama hujawahi kutoka na Irene. Hivyo ulivyokuwa unavisema vyote mume wangu vya kweli. Waswahili wanasema tuache yaliyopita, tugange yajayo.
Kama umeligundua hilo, ni jambo zuri sana. Nami nataka nikuhakikishie jambo moja, hutokuja kuniona mwanamke mwingine yoyote tofauti na wewe, kwa sababu nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Kitu kingine, jiandae tuende hospitali. Hizi siku mbili naona uko sawa kabisa.
Mume wangu, mimi niko sawa tu. Sema hivi nikilaga kibua na kwa msihua ndio nakuta nako napika, lakini mimi mzima tu.
Sure.
Mimi sasa na wewe mambo. Sina mama.
Wewe unamaanisha?
Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, nitakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia. Yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah.
Je, sijawahi kukutana na mwanaume fundi stadi kama wewe ambao umejua kuutumia mwili wako vyema. Umekiponda kichwa changu mpaka kimelegea.
Na hapo nilikuwa sijala. Halafu kama sijasahau, uliniambia kwamba hujawahi kufanya mapenzi toka uzaliwe. Na mimi ninavyojua mtu ambaye hajawahi kufanya mapenzi huwa kuna kaugumu fulani hivi. Lakini kwako, yani nilikuwa kama na toka Kimara naelekea Moroko kwa kutumia barabara ya mwendo kasi.
Si unajua nilikuwa mtoto nili
Nishaelewa. Mimi sitahesabu ya nyuma. Nitajifanya mimi ndo wa kwanza.
Alafu mpenzi wangu, kwa mfano tukipata mtoto tutamuita jina gani?
Kichuna.
Mbona umechagua hilo jina lakini? Mungu wangu.
Hakuna kitu kizuri kama kujitambua. Unaweza ukanidanganya mimi, mama yako, baba yako na mtu yoyote yule, lakini hauwezi kuiongopea nafsi yako. Katika kila unachokichagua, matokeo yake huja mbele. Unakumbuka nilikuuliza kuhusu huyu kijana, uliniambiaje? Irene, sitaki kujua ni mara ngapi mmefanyia ndani ya nyumba yangu. Kwenye dunia kila sababu ina sababu sababishi, na ili sababu iwe sababu inahitaji sababu ya kuifanya iwe sababu, na sababu ikikosa sababu, hiyo sio sababu, kwa sababu ni sababu iliyokosa sababu ya kuifanya iwe sababu. Umeshindwa hata kuchukua stara ya mwanamke mmoja tu kuweza kunilindia heshima yangu tuliokaa na wewe muda mrefu hapa, nikakufanya kama mdogo wangu wa damu, ila umeamua univue nguo hadharani, uigeuze nyumba yangu dangulo. Kama anakupenda sana na anakuheshimu na yuko tayari kukuheshimisha, kwa nini asingekupeleka hata guest mpaka kwenye nyumba yangu unakuja kunizalilisha? Mpaka mmefikia hatua ya kushiriki mapenzi, maana yake mnapendana sana na mko tayari kupata watoto na kuanzisha familia yenu. Mimi siwezi kuwazuia, ila nitakachokifanya ni kuruhusu muende mkaanzishe familia yenu na muishi kwa amani na upendo. Na ninavyoongea hapa, kuanzia leo sikutaki ndani ya nyumba yangu. Utaambatana na uliyemchagua, utafata njia ulioipenda, Mimi nitaendelea kubaki kuwa kaka yako tu, ila kwangu sikutaki.
Nisamehe kaka.
Naamini unampenda sana, na ndio maana ulichagua kufanya naye mapenzi popote pale hisia zilipokushika. Naomba uongozane naye na mtoke kwangu.
Tokeni kwangu!
Kaka nisamehe.
Wewe, kabla sijageuza sura yangu na kuonekana kama mnyama mbaya, tokeni kwangu. Nimesema tokeni kwangu.